Tauchukua kabisa kwake shafunga break, ninavyompenda ye hapendeki, baba mapenzi hajayajua na mimi ndo namsumbua. Sote mbinu za kivita nishatumia, ila bado tu ninaona maseke, numia punda nikikamua, huku akirusha mateke
Nakupenda sana Remi.
dunia
Kuna wakati huwa najiuliza kwa nini nimechelewa kukufahamu mapema.
bado yeye anitese, yanauma mapenzi unapopenda na upende,
Mwanaume uliyejaa katika kila kona ya moyo wangu.
ukiyafosi mapenzi.
Sasa leo nimekuandalia zawadi kubwa sana. Upo tayari?
Yes baby, why not?
Ah, okay. Nataka nikuonyeshe penzi ambalo sijawahi kukuonyesha katika siku zote za mahusiano yetu. Nataka leo uenjoy penzi langu
Ana karangi kake filter na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural.
zaidi ya siku zote.
Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Ubu. Hivyo mapenzi ni ndo bai, hivi mapenzi nini wai niliyependa
Prince, mambo vipi?
Shwari vipi?
Ah, mimi niko poa tu, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa sana. Karibuni sana.
Asante. Ah, mara zote huwa nikifika na shemeji yako hapa huwa unakuwa kwenye harakati zako. Sasa nadhani leo itakuwa ni siku ya baraka sana. Ah, huyu ni mpenzi wangu na tunapendana sana kwenye shida na raha. Anaitwa Teddy.
Oh.
Baby, huyu ni rafiki yangu ambaye naishi naye hapa. Anaitwa Prince.
Oh, sawa baby. Shem, mambo
Poa vipi?
safi nzima.
Ya, mimi ni mzima. Karibu sana Shem.
Asante, nimeshakaribia.
Ah, Prince, basi sawa, si tuko chumbani mara moja.
Okay, sawa kaka. Mimi niko hapa sebuleni.
Sawa, kama kuna chochote utanijulisha.
Haina noma.
Ah, baby, tuingie basi chumbani.
Yes.
naona maseke, numia punda nikikamua, huko kirusha mateke, na waza labda kwenye dunia meletwa nije niteseke, matatizo debe gunia
Ah, Prince, hakika nimeamini katika dunia hii kila mtu ameumbwa na bahati yake, na mimi kwa jinsi nilivyotafakari kwa makini zaidi nikagundua kuwa mimi bahati yangu ni Teddy.
yanauma.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja tu. Katika historia yangu ya mahusiano sikuwahi kuwa na mwanamke mzuri na mwenye mambo moto moto kama Teddy. Naweza nikasema kwamba Teddy ni mwanamke ambaye katoka kwenye sayari ya kitofauti
Kwa hiyo unataka kuniambia Teddy ana vitu vya kitofauti sana, si ndio?
tena sana. Kusema kweli, najivunia sana kuwa na Teddy.
Okay, sole. Nataka uniazime simu yako mara moja, kuna mtu nataka nipigie. Maana simu yangu dakika zimekata kabisa.
Okay, haina noma. Hii hapa.
Ah, mtu mwenyewe hata hapatikani.
Ah, okay, haina shida wala usijali.
Ila hongera sana kaka.
Baridi mwanangu, kwanza umenikumbusha. Wacha nimvutie waya sasa hivi.
Teddy, nashukuru kwa kutenga muda wako na kuja hapa.
Usijali, unaweza kuzungumza tu Shemu.
Okay, Teddy, ni lazima nitafute namba yako kwa kila hali, hatimaye nikaipata. Na ndio maana kwa kuonyesha thamani ya namba yako nikakutumia ile shilingi 50,000. Na hii ina maana ya kwamba Teddy, ukiwa kando yangu utakula matunda mengi sana. We ni mwanamke unayehitaji matunzo, na nikimwangalia Lemi naona kabisa bado hakutendei haki. Hivyo unadhani anaweza kuzingatia kila hitaji lako tena kwa wakati? Eti Teddy, kuwa mwazi tu, anaweza kukuzingatia kweli?
Hapana.
Hilo ndo jibu na huo ndo ukweli. Sasa sikiliza, nakuomba kuanzia sasa futa kila kitu kuhusu Lemi, kisha nakuomba nafasi hii unipatie mimi ili nikuonyeshe jinsi gani wanawake warembo kama nyie mnavyotakiwa kutunzwa na kudekezwa.
Ana karangi kake filter no, na cheko lake dimpo hilo, uzuri wake natural. Oh, oh, oh. Natamani nimpe shikamo, wala hatanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nisafiri anazingua. Hivyo mapenzi mindo bai, hivi mapenzi nini wai, niliyempenda amefly, ameniacha mpweke.
Nashukuru kwa kuchagua kunipa nafasi hii Teddy. Sasa kilichobaki ni kumchana kweli yule jamaa ili ajue kuwa nafasi yake kwa sasa itabaki historia kama vita vya Majimaji. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini kwa nini ubadilike kiasi hicho kipenzi? Kwani nimekosea wapi?
Bwana, kama una maneno ya kuzungumza basi kata simu.
Anyway, naomba tuonane tafadhali.
Aha. Una shilingi ngapi?
Teddy, yaani imefika hatua sasa hivi kukuona mpaka nikulipe? Uko sawa kweli?
Basi kata simu.
Okay. Basi naomba ufike nyumbani. Nitakulipa 20,000.
Poa.
Matatizo debe gunia, na bado yeye anitese, yanauma mapenzi unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi.
Prince, kusema kweli sasa hivi shemeji yako amebadilika sana. Yaani imefika stage sasa hivi kumuona tu yeye lazima nimlipe pesa. Hivi iko sawa kweli?
Lemi, afu ni mtoto wa kiume. Masuala ya kulilia mapenzi yameshapitwa na wakati kaka. Jikaze. Na kama vipi, kama hakupendi, tafuta mtu mwingine. Dakika moja. Baby.
Yes baby, mambo.
Poa. Uko wapi?
Niko home tu baby. Nimekumisi sana kipenzi.
Nimekumisi pia kipenzi.
Kwa hiyo
Subiri niweke mazingira sawa, alafu nitakurudia.
Sawa mpenzi, I love you.
I love you too.
Pensi, hivi unaweza ukaniambia kuwa ulikuwa unaongea na nani hapo?
Ah, huyu ni mpenzi wangu.
Umesema mpenzi wako? Lakini kama nimesikia sauti ya Teddy hapo.
Ah, hapana Lemi. Huyu sio Teddy. Huyu ni mpenzi wangu.
Yanauma mapenzi, unapopenda na upende, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi. Haya, haya, mapenzi haya, haya, mapenzi haya, haya, mapenzi haya, haya. Kwepeki nimeshazama na yendo jeki yendo wala yataniua uhai atauchukua kabisa kwake shafunga break ninavyompenda hapendeki.
Kipenzi, mbona sasa hivi umebadilika sana kiasi hichi? Ama kuna sehemu yote ambayo nimekukwaza? Naomba uniambie, huenda ndio kinafanya tusiwe sawa mimi na wewe.
Remi, kwanza kabla ya yote, naomba unipatie pesa yangu.
Pesa sio tatizo, wacha nikutumie. Ya, nadhani utakuwa umeona hapa, si ndio?
Okay, sema shida yako.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi tunaishi vipi kwenye mahusiano yetu. Au kuna sehemu ambayo nimekukosea afu mwenyewe sifahamu. Na sio kawaida yako na kupigia simu zangu hupokei. Natuma SMS zangu nyingi sana ujibu. Ni kitu gani ambacho nimekukosea ambako unashindwa kuniambia kipenzi?
Okay, labda nikuweke wazi. Mimi sina hisia na wewe tena. Na nikiondoa mguu wangu hapa, nitoe katika akili yako.
Teddy, kwani nimekukosea kitu gani mpaka uzungumze haya yote? Mimi nakupenda sana Teddy. Naomba usinifanyie hivi tafadhali.
Sina muda tena kuzungumza na wewe. Kwa heri.
Ah, Teddy, Teddy, Teddy.
Oh, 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 ananiumiza kweli na najua
Kwani kitu gani ambacho nimefanya kwake ni kibaya? Mbona sikuwahi kumkosea hata siku moja lakini.
mapenzi ni ndo bai hivi mapenzi nini wai niliyependa amefly ameniacha mpweke yanauma mapenzi yeah. Tope la mapenzi alikwepeki nimeshazama na yendo jeki.
Ben, sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba atabadilika na kunitamikia maneno makali kama yale. Kusema kweli inaumiza sana. Ni kwa sababu nilimpenda sana Teddy.
Hauna budi kuchukua darasa juu ya hili Remi, na ndiyo maana mara nyingi sana tunashauriwa tusiwaamini sana wanawake. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, ungejaribu kufuta kumbukumbu zake zote na uanze maisha yako rasmi. Haijalishi naumiza kiasi gani,
Hivi kwa jinsi ninavyompenda Teddy, unahisi nitaweza kumsahau kirahisi kiasi hicho?
kwa ajili ya maisha yako inakulazimu ufanye hivyo. Unajua Remi, tatizo ni kwamba tunaishi na viumbe ambavyo hatujui wanahitaji kitu gani. Wanakuambia mwanaume ni lazima aachwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukiwa na pesa watadai kwamba hauna muda, na ukiwapa muda watadai kwamba hauna pesa. Wewe unadhani watu wa namna hii wanahitaji kitu gani?
Kwa kweli bado sijafahamu. Ila ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya kwa sasa?
Mimi nadhani nishakwambia hapo awali, namna pekee ya wewe kuwa salama Jaribu kufuta kumbukumbu zake zote na uanze maisha yako mapya.
Moyo na udhulumu ndo nishafeli anazingua. Hivyo mapenzi mindo bai, hivi mapenzi nini wai, niliyependa
Hakika ni mwanamke mtamu sana. Nilikuwa nashangaa, mbona Lemi anakung'ang'ania sana? Kumbe ndo uko hivi. Hakika nimeenjoy sana leo. Unajua najutia nini kwako?
Unajutia nini?
Najutia kuchelewa kukufahamu.
Really?
Yeah. Maana mimi ningekufahamu mapema, usingekaa na yule mjinga.
Unajua nakupenda sana eh? Ichi baba wangu, lazizi wangu, nyamkamkalia.
yanauma mapenzi unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi.
Teddy, please, ni kitu gani ambacho mnanifanyia?
Baby, hebu nakuomba ondoka zangu. Nafurahi kucheki baadaye.
Kama wala tanitoa roho, sijawahi kupenda hivyo. Oh, oh, oh. Ananiumiza kweli na najua moyo na udhulumu ndo nishafeli anazingua. Oh, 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 oh. Hivyo mapenzi mindo bai, hivi mapenzi nini wai, niliyependa amefly, ameniacha mpweke. Yanauma mapenzi unapopenda na upendwi, yanaumizaga kishenzi, ukiyafosi mapenzi.